Ule usemi wa mwamba akapewa lifti akapiga na honi umetokea katika klabu ya Young Africans. Kile ambacho kinazungumzwa hivi sasa, Young Africans baada ya kukamilisha wao kukodi uwanja wa KMC kuwa uwanja wao wa nyumbani, inasemekana pia kocha wa KMC naye wamemchukua kuwa kocha wao msaidizi. Tumemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa KMC, yeye amesema kwamba atakuja kutoa ufafanuzi kuhusiana na hilo, lakini pia kocha ameonekana tayari ameshawaaga wachezaji wake, lakini wapi anakwenda yeye hajasema hivyo. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans naye hakusema kwamba kocha huyu anaenda katika timu yao, lakini sisi za ndani kabisa tuna uhakika kwamba huyu huenda akaenda katika klabu ya Young Africans kuwa kocha msaidizi. Sasa kubwa zaidi tunaangalia, je, staili yake ya uchezaji ndana na staili ya Miguel Gamondi, lakini kama taarifa hii itakuwa deal done, je, ni kitu gani ambacho atakiongeza katika kikosi cha Young Africans? Brother Geoffrey MWAMNYANYI, na wewe umezisikia hizo taarifa,
Naam, naam. Yeah, nimezisikia na zinaendelea kutembea.
zinaweza kukamilika?
Na duniani hapa chochote kinaweza kukamilika na chochote kinaweza kisikamilike. Vyote duniani ukiishi ishi umesimamisha shilingi namna hii 50 50.
Yes.
Ni sasa na hapo unaweza ukawa hai, unaweza ukaondoka muda wote ule. Yaani ni jambo la kawaida kabisa.
La kawaida.
Usistushwe na jambo lolote. Ukiishi kwenye nguvu ya hasi inaweza katokea na chanya inaweza ikaja, unaishi vizuri sana.
Yes.
Ila ukiwa umekazana kufikiria chanya peke yake, ikija hasi, shughuli unayo.
Wakati nafungua kipindi sijamtaja huyo kocha kwa sababu pengine leo ulisema kwamba hilo swali uliouliza naweza nikalijibu, kwa maana ni kocha gani ambaye anafundisha moja ya timu ambayo inapatikana NBC Premier League ya raia wa Uingereza.
Ndio raia wa Uingereza.
Ni kocha gani? Alafu tuende moja kwa moja kwenye point.
Ni Moalin.
Moalin.
Yeah.
Na ndio huyo ambaye Young Africans anamhitaji.
Na ndio huyu ambaye wewe unasema Young Africans wanamhitaji.
Yes, kubwa zaidi kocha msaidizi wa Young Africans ameenda kurefresh kozi yake. Kwa hiyo hatokuwepo kama kocha msaidizi wa Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wanatafuta kocha msaidizi na inasemekana kocha huyo Moalin ndo anaweza akawa kocha msaidizi wa Miguel Gamondi. Staili ya Moalin ipo vipi? Lakini pia staili ya Miguel Gamondi ipo vipi? Na je, wanaweza kukaa sehemu moja wakatengeneza bomb pale Young Africans?
Unachotakiwa kwanza kujua Katalambula ni majukumu alionayo kocha msaidizi.
Yes. Naam. Yes.
Mwalimu msaidizi kazi yake kubwa ni kumshauri mwalimu mkuu, lakini pia kutekeleza programu ambazo anaweza akaachiwa nyakati ambazo mwalimu mkuu ametaka hizo programu aziendeshe yeye msaidizi, au nyakati ambazo hizo programu anatakiwa azifanye mwalimu mkuu lakini hayupo kwenye hayo mazingira.
Okay. Yes. Okay.
Yeye anasimama kama kiungo bebefu, yani mtu ambaye anaweza kupokea mambo kwa urahisi kutoka kwa mwalimu na kuweza kuyafanyia kazi.
Yep.
Lakini maamuzi ya mwisho huwa yanatoka kwa mwalimu mkuu. Kwa hiyo mtu anapoitwa mshauri, tafsiri yake ni kwamba si kwamba anaenda kutengeneza njia. Anaenda kuongeza maarifa juu ya namna ya kufanya kile ambacho anakusudia kukifanya kwa pamoja.
Yes.
So inakuwa ni timu, lakini mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi inakuwa ni mwalimu mkuu.
Yes.
Sasa itategemeana kama influence, kama ule ushawishi wa huyu mwalimu msaidizi ni mkubwa kwa sababu ya upeo, uwezo au kiwango cha maarifa au uzoefu alionao, unaweza ukakuta timu ina mwalimu mkuu lakini inatembea kwa maono ya mwalimu msaidizi.
Msaidizi.
Lakini kama wanakutana wakiwa katika level ambayo ni nguvu ya kushauriana, timu itatembea kwenye timu ya walimu wawili, kwa maana kwamba mtazamo au mawazo au fikra au maelekezo yatakuwa ni maelekezo jumuishi, kwamba mwalimu msaidizi katoa hiki, mwalimu mkuu amefikiria hivyo, anaunganisha alafu yanakwenda kwenye utendaji wa timu.
Yes. Yes.
So ukiangalia kwenye haya maeneo unagundua tabia binafsi ya mwalimu au tabia binafsi za watu ndio zinaweza zikafanikisha hili jambo.
Yes.
Watu wengi wamekuwa hawafahamu hili jambo kwenye sports. Wanafikiri mwalimu msaidizi bora, yani amewahi kufundisha au amewahi kufanikiwa sana, akaenda kwenye timu fulani akawa mwalimu msaidizi, wanafikiri ndio kufanikiwa kwa timu au kwa mwalimu mkuu. Kinachotokeaga kwa asilimia kubwa, kinachofanya mwalimu mkuu afanikiwe na msaidizi wake ni cohesion inayopatikana kati ya kitabia kati ya mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi.
Yes. Yes. Msaidizi, yeah.
Yaani inawezekana mwalimu mkuu akawa ni mwalimu wa average au ana mawazo makubwa. Mwalimu msaidizi akawa ni mwalimu ana mawazo makubwa au mawazo average. Lakini kitakachoweza kufanya huyu mkuu apokee mawazo ya huyu mdogo, msaidizi wake, Ni namna gani ambavyo wanashibana kwenye kuelewana, na kushibana kwenye kuelewana kunaanzia kwenye tabia mpaka nguvu ya mtazamo na nguvu ya malengo ambayo wanakuwa nayo.
Msaidizi. Yes. Sahihi.
Kwa mfano, kama kuna baadhi ya walimu wasaidizi huwa wanatamani kwenda kuwa walimu wakuu kwenye timu ambazo wanaenda wamepewa kazi kama walimu wasaidizi. Kwa hiyo anaweza akapewa maagizo na mwalimu mkuu alafu akaenda akafanya tofauti na akawa anamharibia mwalimu mkuu na akashindwa kufanikiwa.
Yes. Yep.
Kuna mwingine anapewa maagizo na mwalimu mkuu lakini kwa sababu ya uwezo wake mdogo akashindwa kuyatekeleza vile ambavyo mwalimu mkuu alisema, timu ikashindwa kufanikiwa.
Yes.
Lakini kuna mwingine anapewa maelekezo au anatoa ushauri makusudi kabisa nje ya utaratibu, uwezo ambao mimi vile ambavyo inatakiwa kuwa, ili tu mwalimu mkuu naye aweze kupata shida, aweze kuharibikiwa ili aichukue hiyo nafasi.
Yes.
Lakini kuna wengine wako kwa ajili ya kufanya kazi kweli kweli, yani yupo kwa ajili ya kuangalia mwalimu mkuu anapungua wapi ili yeye aweze kutoa mchango wake aweze kufanikiwa.
Yes.
Sasa ni hatari kumpata mwalimu msaidizi ambaye uwezo wake ni mdogo kuliko mwalimu mkuu. Narudia sentence.
Irudie tena.
Yani technically mwalimu msaidizi anapaswa kuwa na uwezo mkubwa kuliko mwalimu msaidizi.
Ndio. Yeah. Okay.
Technically, naongea technically, ili yanapokwama mawazo ya mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi awe amekwisha yaona na apeleke ushauri sahihi.
Yeah. Technical, yes. Yes. Sahihi. Yes.
Akiwa mwalimu msaidizi ana uwezo mdogo au mpeo mdogo kuliko mwalimu mkuu, akifeli mwalimu mkuu, mawazo ya mwalimu msaidizi hayawezi kusaidia kuifanya timu ivuke kwa sababu uwezo wake ni mdogo kuliko mwalimu mkuu.
Okay.
Kwa hiyo
Mm.
timu yoyote inapofanya usajili wa mwalimu msaidizi lazima itafute mwalimu msaidizi ambaye si kwa status ila kwa uwezo kiupeo na kiuwezo kimaarifa au kiweledi, anapaswa kuwa amekuwa amethibitishwa pasina shaka, pasina doti ya mashaka kwamba huyu mtu ana uwezo wa kumshauri huyu mwalimu.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu msaidizi ana act kama rada ya mwalimu mkuu.
Mm. Mkuu.
So rada ikikuonyesha tofauti na vile ambavyo uelekeo sahihi unapaswa kuwa, manake yeye mwalimu mkuu pamoja na timu yake wote mna mesa. Sasa mwalimu Moalin ameshawahi kufundisha Azam FC, sio?
Yes. Yep.
Amefundisha KMC, ameshafanya program nyingi, ameshafundisha mataifa mengine aliyotoka.
Yes. Yep.
Tafsiri yake ni kwamba ni mwalimu ambaye ana uzoefu wa kutosha. Sasa swala kwamba anaweza kuwa mwalimu msaidizi kwa usahihi au sio sahihi, nafikiri ni jambo ambalo mimi ningepata nafasi ya kukaa naye kuongea naye binafsi ndio sijawahi kupata nafasi ya kuongea na Moalin,
Mm. Yes. Yeah.
lakini naweza kusema kwenye falsafa alizonazo, mimi kwangu ni mwalimu ambaye anaweza kuwa ni developer zaidi, yani anaweza kufanya wachezaji vijana wakawa bora zaidi kuliko kushughulikia timu ambazo zina wachezaji ambao ni masinia.
Mm. Yes.
So itategemea na Gamondi anaona nini. Kama Gamondi anapenda kutumia masinia, maanake utegemee kwamba mwalimu Moalin atapendekeza pia wachezaji vijana waingie ndani ya timu senior.
Mm.
Sasa watakubaliana, hiyo ni jambo jingine.
Kinankane hao.
Lakini kama ata switch aamue kuendana na falsafa ya Gamondi, maanake atakuwa ana act kama kivuli tu na wala hatotoa ule mchango wake wa asilimia kubwa.
Yes.
Lakini kama wataendana kwamba ni dynamic, anaweza kuchange akatoka kwenye mtazamo wake wa falsafa ya kutumia zaidi vijana akaenda kutumia mbinu zake ambazo anatumia kwenye timu ambazo kazifundisha ligi kuu na ziweze kusaidia timu, basi Yanga watakuwa wamefanikiwa kupata mwalimu ambaye atamsaidia Gamondi kwa usahihi.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Namuona Cedric Kaze alikuwa bora sana akifundisha vijana, lakini alivyopewa timu ya Namungo tumeona hakufanya vizuri. Je, kocha Moalin bado kuna ofa nyingine kutoka Galaxy pia wanamhitaji, lakini Young Africans wanamhitaji kama kocha msaidizi. Cedric Kaze alienda kuwa kocha mkuu, baadaye sasa hivi amerudi tena kuwa kocha msaidizi. Sijui nini ambacho amekiona. Kwako Moalin kama mshauri wake, Jwaneng Galaxy namhitaji, Young Africans wanamhitaji kama kocha msaidizi. Wapi sahihi kwenda?
Sasa unajua kwenye football watu wanaangalia vitu viwili vikubwa.
Mm.
Wanaangalia status zao, wanaangalia pia urwa, fedha.
Yes. Mm. Pesa. Mm.
Yani maisha lazima yaweze kufanyaje? Yaweze kusogea.
Yes.
Ukimzungumzia Jwaneng Galaxy ni watoto wadogo sana kwa Young Africans.
Yes.
Kwa hiyo kwa namna zote mbili, iwe ni kifedha au ni kistatus, nafikiri Moalin angependa kuchagua Yanga kwa sababu akienda Yanga anakuwa kakuza pia CV yake.
Mm.
Sio akitoka hapo unaambiwa huyu aliwahi kuwa mwalimu mkuu au msaidizi wa Young Africans.
Okay. Yeah.
Ni tofauti na kusema huyu alikuwa mwalimu wa Jwaneng Galaxy.
Yes.
Yaani wewe nikikuuliza saa hizi nitajie walimu watatu wa Jwaneng Galaxy ambao wamewahi kupita hapo unawafahamu.
Huyu sasa hivi tusimjui.
Lakini nikwambia wa Yanga, umeelewa kwa sababu gani?
Anafahamu. Yes.
Kwa sababu brand ya Young Africans ni kubwa.
Yaani zaidi tukisema utajie walimu wa Ahli utawataja kwa sababu brand ilikuwa ni kubwa.
Yeah, ni kubwa.
Na ukimtoa mwalimu Ahli ukisema unamleta hapa Tanzania unaanza kufikiria hivi mimi nitaweza.
Sahihi.
Kwa hiyo ukisema unamtoa mwalimu Jwaneng Galaxy pale ni kama vile anakuja field kwamba huyu umlipi, anakuja tu ajifunze kwa sababu soka la Tanzania limekuwa kuliko la Botswana, sio?
Sahihi.
Lakini ukisema wakisema Jwaneng Galaxy wanamtoa mwalimu Young Africans anakwenda kule, lazima Afrika istuke. Yaani hao Jwaneng wamekuwa na mfuko mkubwa kiasi gani, kiasi ambacho wananyang'anyana walimu na Young Africans.
Na Young Africans, yes.
So either by hook or by crook, nafikiri status, maeneo yote mawili kwa status pamoja na masuala mengine ya kiuchumi, nafikiri anaweza kufikiria kwenda Young Africans.
Brother, shukran sana.
Karibu.
Yes, tukiwa tupo hapa Data Sports TV tunazungumza yale mengi ya kimichezo, lakini kile ambacho hakijakamilika tunakuambia kwa hili ambalo tumetoka kulizungumza bado Young Africans hawajathibitisha, lakini pia KMC hawajathibitisha. Tumeangalia tu uwezekano wa kocha Moalin. Je, kama ataenda kuwa kocha msaidizi wa Young Africans, nini ambacho kitaongezeka katika kikosi hicho cha Young Africans? Asante kwa Tanice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza pool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba ya simu ambayo unaiona hapo, ili nayo miongoni mwa wale ambao wanatumia bidhaa kutoka kiwandani Mabibo Hostel, kwa maana Tanice Pool Table. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye brother Geoffrey MWAMNYANYI, nyuma ya kamera ni Odonuru.